TikTokers mmefikiwa na government. Now listen to this. The Kenya National Human Rights Commission has demanded a public apology for the TikTokers who were mocking Raila Odinga Jr. And they have said failure to do that, that will lead to other constitutional processes. And you know what they mean by that? It will mean that maybe court procedures might follow because it contravenes with the nature of human rights. Let's see how that goes.
It is so emotional kwa wale wenye walifanya hiyo challenge ya Raila Junior. It's so painful and I don't think hawa watu, these individuals, walitoa wapi hiyo nguvu ya kufanya ujinga kama hiyo. Mimi niliwaambia juzi on my video na nikawaambia these people have done wrong and wrong. Na by the way, hawatapata mibaraka kama hawawezi wakaenda na wakaomba msamaha mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Na huo ndio ukweli. Manake hata Biblia inatuambia midomo ya watu, hii ulimi inabariki na inalaani. Sasa ninaona watu wengi wametokea wakikasifu kile kitendo ambacho kilikuwa kimefanyika. So niambie, those individuals mahali watakuwa, do you think are they receiving blessings or they are receiving cash? Hawa watu ni laana, ni laana siku baada ya nyingine. Sahi they did it from the motion that they are happy, wakicheka tu that it's a matter of challenge. But now they have been summoned by the government. Na ujue hata kama account zao saa hii hata ukitafuta, they are nowhere to be seen because they have deactivated their accounts, they are not there. Lakini ujue government ikitaka kuwatafuta, it is very easy, watatafutwa na watapatikana. Lakini ukweli ambao unasimama kuwa ni ukweli, these people did wrong to a point. Sasa wanasukuma serikali zile sheria ambazo Ruto alikuwa amesign, amesema ziendelee kufanya kazi, especially ile sheria ya cyber crime ambayo tulikuwa tunaona tunasema kweli hii itatunyanyasa kabisa, mpaka watu wengine waseme sheria kama hiyo ingecontrol watu kama hawa, lakini hatutaki ile sheria, na watu kama hawa wanaofanya vitu kama hizi hatuwataki. Na nimeona watu wengi including wanasiasa wakisema that they are young people who are doing this thing. Angalia huyu jamaa ambaye nakuwekea hapa, muangalie tena vizuri until the end. Amesimplify, ame break down yale mambo ambayo yanatendeka na wenye walifanya. For sure utaangalia na utajua they are not even young people. They are not young people. They are old people. Ni watu ambao wamezeeka, watu ambao mandevu yamejaa kwa uso, unaweza ukadhani kama ni shamba la majani chai. Wamejaa, ni watu ambao wamezeeka, na ni watu, mtu mwenye ako na familia, mzee anafanya vitu kama hizi, unashangaa na watoto wake wafanya nini? Anyway, angalia huyu jamaa vile ana break down. Be patient until the end, you will realize who are these people, na utashangaa. Lakini kabla hujaangalia, tunakemea kitendo kama hiki, tunakikemea kabisa, na hawa wakipatikana wawe an example to the others, in that chochote kile ambacho unataka kufanya uwe unafikiria mara mbili mbili ni nini unachokifanya. Angalia hapa, na by the way, subscribe, like hii video ukiendelea kuangalia.
Kuna kitu imenikasirisha ingine sasa, hii ni ingine. Kuna mtu wa Raila ambaye ako na ulemavu kidogo wa mdomo.
Haya.
I really don't understand how mtu mzima, mtu tu amegrow, a grown up, I don't understand how you will mimic that and make it look like you are joking.
Haya.
Mimi kuna kazi nataka niwapatie Wakenya, kuna accounts nataka muende muangushe. And this one is not bargainable. Though also I'm going to call out this hypocrisy of politicians Mutahi Kihiga ama Kahiga amekosea kwa kweli. But I'm just going to call out the hypocrisy of all the politicians, because if you sitaki Mkikuyu mahali asikie aone mimi na inaitwaje, nachochea Mjaluo, na sitaki Mjaluo akuwe mahali aone mimi nachochea Mkikuyu, but at the same time nataka tuwe wa kweli. So nataka tuanze na history ya mdomo ya mtoto wa Raila. Sawa. So mdomo ya mtoto wa Raila iko na issue kidogo. Na hii issue, I don't think it should be a joking kind of. Ni kama ukutane na kiwete unamcheka hana miguu. Where is the humanity? Gen Z. Hawa si, kwanza nataka picha zao, nilikuwa na picha zao nimedownload. Hawa si Gen Z. Sawa, hawa sio Gen Z. Kwani nimeweka hapa video? Hawa I think inafaa ni wa call tu wajinga. Yaani mtu mzima, wengine wanakaa hata 40 years by the way. 40 years lakini unafanya huyu mdomo unachekesha tu TikTokers wako ati ah, bro, bro, bro. Kuna vitu zingine hata kama ni hiyo inaitwaje? Hata kama ni kutafuta viewership. Eh, manze buda au kazi haga hivyo. Vitu zingine ujileta tu, imagine. Vitu zingine iko wapi video? I've been looking for, okay, it's not a video, it's a picture that I took a screenshot. Hebu niangalie kwa hii simu. Sasa niangalie kwa hii simu nijitumie kwa WhatsApp so we can share. Iko wapi? Okay, I think iko hapa. So wase, acha niwaambie kuna jokes, you can make some jokes, but some other things they are not worth making jokes of, like this one. Okay? Yes, ndio hii na hii. Hiyo na hii. Sawa. Guys, let me show you this picture, okay? And I need you to know these content creators. Nataka uwakram. Ukishawashika, I think it is high time we need to, we don't need this law inaitwaje, sijui this cyber crime, cyber nonsense. We don't need that law. I think we can handle this ourselves. Look at this. Okay? So all of these guys that you see we have listed here. So this guy saw it funny to make fun of this guy. Are you seeing them? You understand? I don't know how funny this is. I don't know mafano akina hao mafala ni kina nani. Sawa? You can imagine. Mpaka kuna ladies. Na uko na kakuma unadinywanga. Sasa bahati mbaya ukishika ball uzae exactly huyo. Exactly. Yeah? Na nauliza tu wewe ni dem. Unajua si wanawake, wanaume, wacheni niwaambie. There are incidences. This is the truth. There are incidences mwanamke unazaa mtoto mlemavu. Mtoto huwezi mtupa ni wako. Mwanaume anakutoroka. Si ni kweli? Si ni kweli? So we need to look for these people. Ndio hao wengine. Angalia, huyu si mtu mwenye anakaa 40 years. Angalia huyu. Huyu si mtu anakaa 40 years, angalia mwanaume. Hata kiwete anacheka mwenzake. Does this look like a joke to you? Like literally. Huyu si ni mtu mzima sana huyu. Huyu si ni mtu mzima. Angalia mwanamke mwingine. Is this supposed to be funny? Is it supposed to be funny? Like literally, inafaa kukuwa funny. How is this funny? Mwingine amevaa ndoo kwa kichwa, anataka achekeshe watu. Guys, I want you to cram these faces. Cram all these faces. Sawa. Cram these faces.
And anytime you see them live, tag me. Anytime you see them live, just tag me please. We have to do something about this. Like literally, we have to. Unajua ni kwa nini? Mimi nataka kupanga maandamano twende against the so-called cybercrime. But we can also tell the government, we can even help you pin out or pinpoint these individuals who are going against the very, very security, because this is not just bullying. This is more than just bullying. Sasa huyu mtu wa niko sure ameona. Niko sure ameona watu wana make fun of him. I wish I can just know these content creators one by one. Kama mnajua hizi account zao. Okay? Kama mnajua account zao watu, tafadhali. We need to visit their accounts. And we need to make sure hawatawahi fungua account wafike watu 100. We just need to make sure of that. Wanafungua account leo inaanguka the same day. This is so embarrassing. For me, it's very embarrassing. It's uncalled for. I don't think I can do this kind of stupidity ati for views. Bro, vitu zingine hazi deserve views. Vitu zingine unaondokea. Nimejaribu kutafuta hizi account. I'm really struggling to get these accounts. Sawa? Sijui wamejideactivate or what have they done. Hawa ndio Mutahi Kagu, Mutahi Kihiga wa TikTok. Sawa? I'm trying to look for these accounts, like literally trying to look for them. Nimekuwa nikizitafuta one by one sipati. But I know there is someone who knows someone. Si ndio? There is someone who knows someone. So zinataka polisi wa set example. Because now that one, hiyo hata tutateteaje bro? Tungependa sana tuseme ni jokes. What kind of a joke is that? Huh?